Tunaenda kosa nambari 6. Wa min al-akhta'i, na miongoni mwa makosa tunayoyafanya katika ibada ya swala, al-ajlatu fi qira'ati al-Fatiha, ni kufanya haraka katika kuisoma suratul Fatiha. Yani ile suratul Fatiha mtu anaisoma kama mfano wa charaani vile inavyokwenda. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na tunafanya sana hili jambo hasa katika hizi swala zetu za siri. Wengi huwa tunazikusanya hizi aya kwa pumzi moja. Kama kuna yule mwenye uwezo wa pumzi anakwenda mpaka mwisho, na kama pumzi zako ni chache unakwenda aya mbili tatu unazikusanya. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, mimma awaddu an unabbiha alayhi, lile ambalo nahitaji kulizindua kwa watu, anna ba'd al-musallin, hakika ya baadhi ya wanaoswali, yukhalifu sunnata fil qira'ati, wanakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume katika usomaji wa Qur'an. Fayasilu al-ayata bil ayati al-ukhra, utamkuta mtu anaunganisha aya na kuunganisha na aya nyingine. Wa rubbama thalatha ayat, na huenda kuunganisha kwake zikawa aya tatu au akthara au zaidi. Ma ba'dhiha al-ba'dhi binafsin wahid, anazikusanya aya zile baadhi kwa baadhi kwa kupumua aina moja tu basi, yani kwa mpumuo huu mmoja, kwa pumzi moja. Mfano, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unaona, umezikusanya hizo aya kwa pumzi hiyo moja. Haya ni baadhi ya makosa tunayoyafanya katika ibada ya swala. Wa hadha amru, na hili ni jambo, wa in kana jaizan, hata ikiwa linafaa, illa annahu khilafu sunna, isipokuwa jambo hilo ukilifanya umekwenda kinyume na mafundisho ya Mtume. Mimi nanukuu tu sije ukatoka na jina langu hapa. Kuna wale wenye kusoma shekhe, wamewakusanya watu alafu wanasoma ile tajwidan, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alafu wanakuja wanazikusanya zile aya. Shekhe, utasemaje hawa? Twazungumzia ibada ya swala, hatuzungumzii ibada ya kule. Twazungumzia kwenye nini? Kwenye swala. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, anna Umma Salamata, hakika ya Ummu Salama, suilat, aliulizwa, an qiraati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutokamana na usomaji wa Mtume Qur'ani, rehma na amani zimshukie yeye. Faqalat, akasema Ummu Salama, kana yuqatti'u qira'atahu ayatan ayatan, Mtume alikuwa akikata usomaji wake wa Qur'ani aya aya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Aya aya, Mtume alikuwa akisoma hivyo. Ndo hapa anasema kana yuqatti'u qira'atahu ayatan aya, alikuwa akikata usomaji wake wa Qur'ani aya aya. Hapa sasa, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma yaqifu, kisha anasimama. Arrahmanir rahim, thumma yaqifu, kisha anasimama. Lakini leo haya masala hakuna, hasa katika baadhi ya misikiti ambayo wanaposwali swala ya tarawih. Kuna baadhi ya misikiti masala haya hakuna kabisa, ya kusoma ayatan aya. Mtu anaikusanya suratul Fatiha Mpaka akija akipumua kafika wala dhalin. Haya ni makosa ambayo watu wanayoyafanya kwenye ibada ya swala. Hadithi hii sahahahu al-Albani fi Sahih al-Jami, ameisahihisha Sheikh Albani kwenye kitabu chake Sahihu al-Jami, utaipata kwa nambari 5000.